Nataka tuangalie neno linalohusiana na kuiona ahadi ya Mungu. Mwambie jirani yako, kuiona ahadi ya Mungu. Naweza nikakosa maneno ya Kiswahili kuifafanua zaidi, lakini tutaelezana. Lakini kwa Kiingereza tunaweza kusema visualizing God's promises. Mwambie jirani yako, visualizing God's promises. Na andiko letu la msingi nataka tukaangalie kitabu kile cha Warumi sura ya 4 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita. Sema, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita. Inasema lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mara Mungu anapokuwa akitoa ahadi kwako, kuna mambo mawili yanatokea. Jambo la kwanza, you either visualize it, yani kwamba either unaiona ile ahadi. Ukiiona ile ahadi, Biblia inasema akatiwa nguvu. So ukiiona ahadi, kinachofuatia unatiwa nguvu. Alafu unapotiwa nguvu, Mungu anatukuzwa. Lakini kila mara Mungu pia anapoahidi jambo kwako, kitu cha pili pia chaweza kutokea, ukakosa kuiona ile ahadi, ukasita, ukawa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie Zaburi ya 138 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Sema, Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake lote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuanze kuangalia katika kitabu cha Mwanzo 15, tutaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Sema, Mungu ni ngao yangu na thawabu yangu kubwa sana. Kwa hivyo Mungu akamwambia Abrahamu akisema, mimi kwanza akamwambia usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likatoka. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Biblia inasema, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Kisha akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni. Mwambie jirani yako, tazama sasa mbinguni. Mgeukie mwingine tena upande wa pili, mwambie tazama sasa mbinguni. Kisha Biblia inasema baada ya Mungu kumwambia tazama sasa mbinguni, akamwambia kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kama utakavyoweza kuzihesabu ndivyo utakavyokuwa uzao. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona katika andiko la kwanza katika Warumi 4 mstari wa 20, neno la Mungu linasema lakini akiiona ahadi ya Mungu. Biblia inasema hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaona katika kitabu cha Mwanzo Mungu anazungumza na Ibrahimu juu ya ahadi. Wakati Mungu anazungumza juu ya ahadi kwa Ibrahimu, Ibrahimu anaangalia uwezo wake. Kwa hivyo mkanganyiko wa kwanza tunauona wakati Mungu Anazungumza na Ibrahimu, Mungu anaangalia uwezo wake, Ibrahimu na yeye anaangalia uwezo wake. Analinganisha ahadi za Mungu sawasawa na uwezo alionao. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Mungu anamwambia, ukiangalia uwezo ulionao hautaweza kufikia na kuipokea ahadi ya Mungu. Ukiangalia uwezo wa Mungu utaifikia na kuipokea ahadi ya Mungu aliyokuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niende taratibu sana leo. Kitu cha kwanza ambacho tunakiona Ibrahimu anakosea. Mungu anazungumza habari ya watoto, yeye anaangalia habari ya uzee alionao, kwa sababu akili yake imefundishwa ya kwamba ukiwa mzee sana viungo vinakuwa vimefika hali ya kurudi chini na uwezo wa kuzaa unapungua, kwa sababu ni mtu mzima. Na Waswahili wanasema nyani mzee amekwepa mishale mingi. Kwa lugha nyepesi, huyu mzee ameona na kujifunza mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wakati anamwahidi kuhusu habari ya kupata mtoto, Ibrahimu akaangalia alicho nacho, uwezo alio nao yeye. Lakini Mungu wakati anaahidi haangalii uwezo wa kwako wewe, anaangalia uwezo wa kwake yeye. Haangalii akili ulizo nazo wewe, anaangalia nia yake juu yako wewe. Na ndio maana tunapookoka Kristo anakuja anasema ya kwamba muwe na nia hii, kwa maana tunazo akili zilizo za Kristo. Vile Kristo anavyowaza ndivyo Mungu anatarajia tuwaze sisi. Vile Mungu anavyoona kupitia Kristo alivyotufunulia ndivyo anataka sisi tuone. Ndipo Mungu akamhamisha akamwambia toka. Mwambie jirani yako toka. Siku zote pale ambapo umekaa katika ahadi ambazo umeona hazitimii, ukikaa hapo chini na kuangalia ahadi ambazo hazitimii na kuangalia uwezo wako, hautapiga hatua. Lazima utoke. Mwambie jirani yako, lazima utoke. Mungu akaamua kubadilisha mtazamo kwa Ibrahimu. Kisha anamfundisha jambo la msingi ambalo kwa watu wanaosoma masomo ya biashara, wanaosoma masomo hayo wanajua. Mungu akamtoa kisha akamwambia, nataka ukatazame mbinguni. Lazima uone mbali. Ukiona karibu utadondokea karibu. Ukiona mbali utaishia mbali. Ukiona karibu utaishia karibu. Kwa kila ahadi ya Mungu anayokupa lazima iwe mbali ili itikise uwezo wako, kisha yeye Mungu ajithibitishe kwamba anaweza, ili atakapokutimizia sifa na heshima zimwendee yeye, zisije kwako kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako. Sema amina. Mungu akamwambia Ibrahimu, nataka utoke ndani. Akamwambia, angalia, tazama mbinguni, angalia nyota unazoziona. Akasema, tazama sasa, usitazame kama ulivyotazama ndani. Kuta zimemzinga, idari imemzinga, mlango umefunga kwenye hema yake, hawezi kuona mbali. Mungu anamwambia toka nje kwenye boksi ulilojifungia kwa miaka mingi kwa kuamini ahadi za Mungu hazitatimia. Toka kwenye chumba ulichojifungia kwa muda mrefu ukiamini ya kwamba mbona mambo yanachelewa. Toka kwenye boksi ulilojificha kwa muda mrefu na kusema ya kwamba pengine mimi Mungu alinikusudia kuteseka. Toka kwenye boksi ambalo umejificha kwa muda mrefu sana kuamini ya kwamba sisi ndio wale, pengine kuna wengine ambao ndio hao Mungu anawatazama. Kisha akamtoa nje ya lile boksi akamwambia tazama mbinguni. Kisha akamwambia kwa kadri utakavyoona. Mwambie jirani yako, kwa kadri utakavyoona ndivyo utakavyopokea. Kwa hiyo Mungu anaanza kumfundisha Ibrahimu ya kwamba pengine umejichelewesha mwenyewe Ibrahimu, maana mimi nikiahidi nimeahidi, lakini wewe mwenyewe umejichelewesha kwa sababu umekuwa na maono mafupi. Nataka uangalie mbinguni, nataka uniangalie mimi. Kisha akasema zihesabu nyota. Ukiweza kuzihesabu nyota milioni 5 ndio uzao wako utakavyokuwa. Haleluya. Mungu akamwambia kwa idadi utakayoweza kuhesabu nyota ndivyo ambavyo watoto wako watakavyofanya nini? Watakavyokuwa. Mwambie jirani yako jifunze kuhesabu. Mgeukie tena mwingine mwambie jifunze kuhesabu ahadi za Mungu kwako. Mgeukie mwingine tena mwambie jifunze kuhesabu ahadi za Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niende taratibu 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 taratibu, alafu mwisho wa siku kuna moyo wa mtu mmoja leo ufunguke anze kuziona zile ahadi za Mungu alizomwahidia. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Mungu anamwambia kwa kadri utakavyoona, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota. Kama ukiweza kuzihesabu, akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kwa lugha nyepesi, Mungu alikuwa anamwambia mimi nina mpango juu yako, nina makusudi makubwa, na idadi ya nyota ambazo ziko mbinguni. Lakini wewe ukiamua kunizuia kwa kuhesabu utakavyoweza wewe, ndio idadi yako itakavyofika. Lakini ukiniachia mimi na hesabu, nimeziumba, ninajua nyota moja ndogo kubwa ndogo ndogo zote. Ukiniachia mimi kwa idadi ya ninavyojua mimi zitatimia kwako. Kumbe kitu cha msingi Mungu anachoangalia maishani mwetu, haangalii kile ambacho sisi tunakiona, anaangalia yeye anachokiona. Kwa sababu ahadi ile anapoahidi, anaangalia kile anachokiona yeye, kisha anaanza kukufundisha upate picha. Bwana Yesu asifiwe. Akamwona Ibrahimu amekaa, mimi miaka yangu imekwenda na miaka 90, na mke wangu ni kikongwe, hana uwezo tena, hakuna kitakachowezekana. Lakini Mungu anamwambia toka. Lazima utoke katika mtazamo ambao umekuwa nao muda mrefu ya kwamba kwako maisha yako ndio hayo ulionayo. Lazima utoke katika mtazamo wa muda mrefu ya kwamba mimi ni mtu wa mateso, pengine nimekuja duniani kubeba mizigo. Kwa taarifa yako tu, nina habari mbaya kama una mtazamo huo. Wewe hukuumbwa ubebe mizigo. Ahadi za Mungu ni kwamba alikuwa amemtuma na alishamleta mbeba mizigo abebe mizigo kwa ajili yako. Huna haja ya kubeba magunia ya mizigo ya jinsi ambavyo itakuwa ahadi za Mungu zitakavyotimia. Mwachie yeye ajisumbukie, kwa sababu kwa kusumbukia ahadi za Mungu hutaweza kubadilisha hata nywele yako ya moja kichwani. Mwachie yeye aliyeziweka, anajua atakavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa anamfundisha Ibrahimu, akawa anamwambia kwamba nataka uhusianishe jinsi ambavyo unavyoziona ahadi zangu na jinsi ambavyo utakavyoweza kutimiza. Nataka uniangalie mimi jinsi ambavyo utakavyoweza kuzitimiza, kwa sababu Mungu anakutumia wewe kwa uwezo alionao yeye. Hakutumii wewe kwa uwezo ulionao wewe. Maana katika vyombo hivi vya udongo Mungu anatenda makubwa, na ndipo ahadi zake alipozificha, mwisho wa siku yeye apate kutukuzwa. Sema amina. Sema amina. Leo nataka niende taratibu ili tuelewane. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue na mimi katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, maana ahadi zake za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Kwa hiyo Mungu anapoahidi kwako, anakuchukua wewe kama character kwenye filamu yake. Anakuingiza wewe kama main character katika filamu yake, yaani kama yule mwigizaji mkuu ama kama mchezaji mkuu katika filamu yake. Kwa sababu Mungu anapoandaa ahadi, zile ahadi zina kusudio za kuwavuta wengi, sio kwa ajili yako peke yako. Mwambie jirani yako, ahadi Mungu alizokuahidi sio za kwako peke yako. Mgeukie mwingine, mwambie ahadi Mungu alizokuahidi sio za kwako peke yako. Kwa sababu Mungu anasema hapa katika kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 anasema hivi: kwa sababu ahadi zake, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Kwa the only thing, njia pekee ambayo Mungu anapata kutukuzwa ulimwenguni ni kupitia wewe. Hana namna nyingine Mungu anatukuzwa ulimwenguni kama wewe usipokuwepo. Kwa hiyo Mungu anakutumia wewe kutimiza ahadi zake ili yeye apate kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, jirani, wewe jifunze kuwa kama bomba la maji. Halihangaiki kuwaza yatatoka saa ngapi. Fungulia koki, maji yapite. Mwenye kupitisha maji ni Moruasa. Kwa mpango huu mwenye kupitisha maji ni Mungu mwenyewe. Sijui kama umepata picha. Jitegeshe kama koki. Kwa ukubwa wa koki maji yatapita hayo hayo. Ukiwa na kikoki kidogo yatatoka kidogo kwa presha kubwa, na wakati mwingine kinaweza ikafunguka fu. Lakini jiachie kwa Mungu ili yeye akupimie aina ya koki atakayopitisha. Jiachilie kwa Mungu ili aamue aina ya koki atakayopitisha. Usijilimiti sana kwa kusema mimi niko hivi. Mwachie, akiamua kuweka likubwa ataweka kubwa, watakonga mji mzima. Usijiwekee limit kwa kusema ya kwamba mimi ni mdogo, mimi siwezi, mambo yamekuwa magumu. Mwachie Mungu, kwa maana amekuweka kama koki la kulisha mji mzima. Lazima kiwandani akuandae taratibu kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kitu chepesi na laini laini rahisi kupasuka. Oh, yeah, Jesus Christ. Ndio maana wakati mwingine unaona unasema ya kwamba Mungu umenipitisha kwenye mambo mengine magumu, lakini Mungu haya mambo mazito. Alafu Mungu anasema nataka ulishe mji mzima. Wewe unajiangalia mwenyewe, alafu Mungu anaangalia ahadi yake anasema I see Abraham, the father of all nations, and Abraham says I only need one baby. Mungu anamuona Ibrahim kama baba wa mataifa yote, alafu anasema nahitaji katoto kamoja.
Bwana Yesu asifiwe.